Naitwa Frank Mustafa, mimi ni mtaalamu wa kilimo na niko hapa katika banda la halmashauri ya manispaa ya Kinondoni nikisimamia vipando, na hapa tupo na zao la vanila pamoja na zao la nyanya. Sasa zao la vanila ni zao linalochukua miaka 2 mpaka 3 kufikia ile hatua ya ukomavu, na kwa uhalisia ni zao ambalo linakuwa katika maeneo yenye joto la wastani, ni zao linalohitaji kivuli 50%. Kwa hiyo tunawahamasisha wakulima kuja kujifunza kwa kina zaidi juu ya zao hili la vanila katika maeneo yetu ya vipando. Niko hapo, ukifika hapo utapata maelezo kwa undani zaidi namna gani utaweza kupata miche yake na namna gani utaweza kuipanda mpaka kufikia hatua ile ya ukomavu, hatimaye uweze kuipeleka sokoni. Karibu sana katika banda letu la halmashauri ya manispaa ya Kinondoni uweze kujifunza kwa undani zaidi juu ya mimea hii ambayo tumeweza kukuandalia.
Hello Tanzania, karibu sana mkulima na mdau wa kilimo unayetufuatilia. Hii ni KSP Kilimo Smart Project. Karibu sana, tumekuwa tukikuangazia mbinu mbalimbali na mazao mbalimbali ya biashara yanayoweza kukupatia fursa ya kujikita katika kilimo sahihi au zao sahihi ambalo linaweza likakupatia kipato kama mkulima. Na siku hii ya leo tunaenda kuangazia zao ilipendwa, zao la vanila. Vanila kama vanila. Mara kadhaa tumekuwa tukisikia masikioni mwetu zao la vanila, pengine ni katika hatua ya mwisho kabisa ya utumiaji, aidha katika vinywaji tunavyotumia, aidha katika products mbalimbali ambazo zinatengenezwa kwa kutumia vanila, aidha katika dawa au mafuta mbalimbali. Vanila hutumika kufanya kazi nyingi, lakini tumeshindwa kufahamu ni namna gani zao hili linalimwa na linakuwa katika mazingira gani. Kabla hatujaendelea, ni lazima utambue ya kuwa vanila ni zao lenye thamani sana. Katika mazao yanayoongoza kwa thamani duniani, mojawapo ni zao la vanila. Sasa vanila ni zao aina gani? Vanila ni zao aina ya orchid. Vanila ni zao aina ya parasitic plant. Vanila ni zao aina ya water monger plant. Kwa nini vanila ni parasitic plant? Vanila ni parasitic plant kwa sababu ni mmea unaokua kwa kutegemea mti mbadala, na hivyo mara mmea huu unavyokuwa, kwa sababu vanila hukua kwa kutambaa, mizizi yake hupenyeza na kufyonza maji pamoja na chakula kutoka kwenye mti mbadala. Kwa hiyo unashauriwa unavyopanda zao hili la vanila utumie miti kama mlonge, mti wenye unyevunyevu wa kutosha, miti kama migomba inafanya vizuri, lakini na miti mingine mizuri yenye unyevunyevu wa kutosha. Sasa faida ya kutumia mti ni nini? Kwanza ni lazima tujue vanila ni zao linalokuwa kwa kutambaa kama passion au mazao mengine kama ya viazi. Kwa hiyo ule mti utasaidia kuweka support ili mmea wako uweze kutambaa vizuri. Lakini tumesema vanilla ni water mongered plant, ni zao linalokunywa maji mengi sana. Sasa zao la vanilla ni zao linalokuwa kwenye mazingira gani? Pengine unatamani kufahamu zao hili la vanilla linakuwa kwenye mazingira yapi? Vanilla ni zao linalokuwa kwenye mazingira yenye joto la wastani kuanzia nyuzi 20 mpaka 30. Vanilla ni zao linalokuwa kwenye mazingira yenye kivuli, asilimia zaidi ya 50 ya kivuli huhitajika kwa ajili ya ukuaji wa zao hili la vanilla. Lakini pia vanilla ni zao linalohitaji unyevunyevu wa angani, humidity asilimia 90. Na vanilla ni zao linalokubali kwenye ardhi yoyote ile isiyotuamisha maji, lakini ni ardhi yenye rutuba. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba vanilla inachukua muda gani mpaka kufikia hatua ile ya ukomavu au kuanza kutoa maua na kuweka matunda. Awali ya yote ni lazima tufahamu Miche ya vanila au mbegu ya vanila inatokana na nini? Kama tulivyosema, vanila hutambaa kama passion au kama viazi. Kwa hiyo mbegu ya vanila hutokana na cuttings, hutokana na vanila yenyewe. Kwa hiyo unapokuwa unakata ile vanila na kuipanda, basi inaweza kutumika kama mbegu na mmea unaweza ukachipua na kukua na kuendelea na ukuaji. Sasa ukitumia cuttings ndefu zenye urefu wa mita 1, ina maana ukuaji wa vanila utakuwa kwa muda mfupi. Ndani ya miaka 2 mmea wako utakuwa umeanza kutoa maua na kuendelea na utengenezwaji wa matunda. Mche wa vanila hutoa maua kwa muda wa miezi 2 na kisha miezi 7 hadi 9 kutengeneza matunda au vanilla beans. Lakini ukitumia cuttings fupi, vanila huchukua miaka 2 hadi 3 kuanza kutoa maua na hatimaye kutengeneza matunda. Kwa kawaida vanila hutoa zile beans kwa mikungu, na mti mmoja wa vanila hutoa mikungu hadi 15 ya vanilla beans. Sasa hebu tuangalie tunavyoweza kutengeneza pesa kupitia zao hili la vanila. Soko lake ni kubwa sana na jambo la msingi ni uvumilivu. Mara baada ya kuanza kuvuna, mche wa vanila utaweza kuchukua miaka 15 hadi 20 mpaka kuchoka.